Tukisonga mbele, kundi kazi la mashirika ya kijamii ya ugatuzi nchini Kenya limemtaka Rais William Ruto kutimiza ahadi yake ya kuhamisha majukumu ya ugatuzi kwa serikali za kaunti, hatua ambayo inaweza kutoa angalau shilingi 271 bilioni kusaidia huduma za mashinani, licha ya ahadi za hapo awali, ikiwa ni pamoja na ile iliyotolewa Agosti mwaka jana ya kukamilisha uhamisho huo ndani ya siku 90. Serikali ya kitaifa imedumisha udhibiti wa sekta muhimu kama vile afya, miundombinu na maendeleo ya kikanda, hivyo kuacha mamilioni ya Wakenya hatarini.
Reneged on his promise to transfer devolved functions to county governments, which, had it been done, at least 275 billion would have gone to counties to alleviate the suffering people face. However, the national government has retained control despite the constitutional mandate to empower county governments will devolve healthcare functions. Millions of Kenyans are at risk of preventable illnesses and compromised healthcare access.
That the president provides leadership and guides this process to the logical conclusion by fulfilling his commitment. That the Office of the Attorney General fast-track the process of gazettement of the functions as presented or initiated by the Intergovernmental Relations Technical Committee to ensure that the other processes take place without any delay. We note that already IGRTC has already presented a gazette notice on July this year, and we don't see the need for further delay.